Ni katika utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambako nimejipangia ratiba ya kufuatilia miradi mbalimbali, lakini kuzungumza na wananchi na kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi na maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo leo tarehe 15 ya mwezi wa 8 2024 nimeanzia kata ya Kipeta kwenye kijiji cha Kiliamatundu ambako nilizungumza na viongozi wa serikali kwenye eneo lile na viongozi wa vijiji kwenye maeneo hayo na viongozi wa chama kusikiliza kero mbalimbali ambazo wanazo kwenye maeneo yao na kuzitolea maelekezo. Miongoni mwa kero ambazo nimezikuta pale ni pamoja na kutokuwepo kwa maji kwenye eneo hilo, lakini nimewasiliana na wenzangu wa RUWASA wameniahidi kwamba kufikia siku ya Jumanne ya juma lijalo watakuwa wamepeleka mota ambayo tayari wameshainunua na kupeleka mtandao wa maji kwenye ile eneo la Kiliamatundu. Lakini changamoto nyingine ambayo imeonekana ni shule ya msingi Kiliamatundu kuwa na wanafunzi 2027 ikiwa na vyumba 13 tu vya madarasa, lakini hata madawati imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu wa halmashauri kwamba waende wakaangalie namna ya kunusuru wale watoto waliorundikana darasani na wengine wanakaa chini, lakini nimewaomba wenzangu wa serikali ya kijiji na kata pale waandae mkutano wa wazazi, niende nikazungumze nao tuone namna gani tunaweza kusaidiana kuweza kupata madawati ya kutosheleza wale watoto. Kwa hiyo niko huku bondeni, Bonde Rukwa, ninaendelea na ziara. Kesho nitakuwa kwenye tarafa, kwenye kata ya Muze. Nikitoka kata ya Muze nitakwenda kata ya Kalumbaleza, nikitoka kata ya Kalumbaleza nitaenda kata ya Mwadui na mwisho nitamalizia kata ya Mfinga. Ndio kazi tulizotumwa huku, tuko kazini na kazi inaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.